Aha, umeanza bana, una shida wapi bana? Au una shida wewe?
Kwa sababu jana nimepigiwa simu, shangazi yake anaumwa, unaona.
Mm,
Kwa hiyo na ukizingatia yeye kwao ndo mkubwa, alafu asilimia kubwa anamwangalia yeye, ila nikaona haina budi, kwa sababu alinipigia wakanipa taarifa za kuumwa kwa shangazi yake, nikaona hapana, nimsafirishe ili aiende aione familia na muuguze kwanza shangazi yake.
ni kweli. Sawa sawa.
Baada ya hapo atarejea.
Hilo nalo zito, kwa sababu shangazi naye tena mtu wa muhimu sana, na umefanya vizuri kumsafirisha shemeji. Lakini tuseme nikwambie kitu, nina imani kwamba unajua watu wengi sana wakiwa kwenye maisha tulionayo wana focus sana na mambo ya dunia.
Ndio.
Si unajua wanaume tuna vichwa viwili.
Naam.
Kwa hiyo ukikiendekeza kichwa cha chini kuliko cha juu utapoteza sana bro. Kwa hiyo angalia sana ambapo kwamba shemeji sasa hivi yupo kule, yupo kwenye mapito magumu. Angalia sana isije kujikuta kwamba badala ya kuwekeza ingalau msaidie yeye kule na ubaki na akiba ili akirudi akute mambo mazuri, usije ukaenda ukawekeza kwa vidada vya mtaani. Kwa hiyo ni kuombe tu kitu kimoja, kwa kuwa shemeji yupo huko, jipange unapokaa unajitafuta tafuta, angalau kile kitu unachokitafuta mtumie shemeji kule na kingine kibaki akiba.
Ya, ni kweli unachokisema, lakini mimi nikuhakikishie yule mwanamke ni tofauti sana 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 kwangu.
Mm,
So ni mwanamke ambaye siwezi kufanya hivyo, na ukizingatia sasa hivi maradhi yamekuwa mengi sana.
kweli kweli.
Ukikumbuka tangu ameapishwa huyu rais wa Marekani anaitwa nani? Nani?
Trump.
Trump.
Mm,
Kauli ya kwanza alisema kwamba anasitisha dawa.
kweli.
Unaona? Kwa hiyo hivi kichwa kichwa unaweza ukaenda ukashtukiwa na ukanyaga. Ukisha ukanyaga tu ndo basi.
Kinachofuata ni matatizo, na ndio maana mimi nimechokiangalia, unajua, cha kwanza kuna malazi, basi kuna wengine wanasema malazi ni kawaida, lakini mimi ninachokuomba ni kitu kimoja, kwa sababu na imani kwamba kwa sababu upendo ambao unaishi na shemeji ni upendo ambao ni mkubwa sana, na mimi ninauona mbali sana, kwa sababu na imani kwamba na siku zote nyumba yenye amani ndio nyumba yenye mafanikio, na kwa amani ile mimi na imani mtafika mbali.
Ndio.
Chunga sana usije ukamvuruga shemeji, na ndio maana nakusihi sana kwa shemeji, ni mwanamke ambaye ametulia, ni mtu ambaye namuona na mawazo ya mbele, japo kwamba ninamuona sio ile kwamba napajua nyumbani sana au namjua sana, hapana, lakini kwa jinsi tu tunavyokutana po naye tunasalimiana, tukionana na nini, namuona ni mtu ambaye ni tofauti na wanawake wengine wa sasa hivi ambao kwamba ni kwa haraka haraka na kuwa tofauti. Kwa hiyo mimi nachokiogopa kwamba isije kujikuta shemeji upo kule, wewe unatamba na dada huyu dada huyu dada huyu, mwisho wa siku anakuja kuzipata taarifa ama anarudi anakutana na mazingira hayo, tayari amani inatoweka, anajikuta nakuwa ni vita nyumbani, na kwamba maendeleo ambayo mngeyapata nakuwa hakuna. Ushanielewa ndugu yangu?
Ni kweli kama nilivyosema awali,
Mm,
yeye ni mwanamke ambaye nimetoka naye sehemu mpaka hapa tulipo, so nampenda sana.
mm, kweli.
Narudia, kwa hiyo kusema kwamba naenda kumsaliti kiwe kigezo cha kwamba nimsafirishe alafu mimi nifanye ujinga kama huo, hapana. Nampenda sana.
Jambo zuri, unajua mmepita milima na mabonde ndio hivyo. Lakini sasa nikwambie kitu kimoja hapa bana, nilivyoona tu kwa hapa nikaona ah, ngoja nikae, maana naona kama vile kuna mawazo mawazo, nikaona nikae na blaza angalau, kwa sababu ni mtu ambaye nakukubali sana. Kwa mi hapa kuna mshikaji niko naenda kumuona pale kwa Juma.
Na kwa Juma.
Sasa niko nataka nikamuone pale eh.
Ndio.
Kwa na imani tutaonana blaza, tutazidi kuwasiliana
Mimi nipo. Kwa kubwa tutachekiana, alafu tujue tunafanya.
lakini sasa hicho ninachokwambia jitahidi kanacho makini, ukikalia kichwa cha chini utapoteza blaza,
Siwezi kujiendekeza ndugu yangu.
au sio? Basi vizuri sana, haina neno.
Haya ndugu zangu, mnatokea wapi?
Kutoka nyumbani na kuna miche zetu.
Ishe gani?
Wewe tujue sisi.
Harakati nyingi mjini husimkae watoto jamani.
Mbona kuna umbea ndugu wetu?
Ah, umbea.
Eh, ndo kazi yetu.
Ah, la, usiende mbali. Jana ndugu zangu jamani. Jua la saa 7 mchana, jua la utosi.
Tuambie.
Ndugu zangu bondeni naenda juu.
Mhm.
Na utana miti njiani.
Mm.
Anda simama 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 simama. Vipi wewe jua la saa 7 ile kutokea wapi?
Nyamizi huyu.
Unajua wewe.
Ehe, tuko Mbeya.
Unaona toka bondeni.
Mhm.
Bondeni uko sehemu gani? Bondeni. Dada, bondeni kubwa, bondeni uko sehemu gani?
Na bondeni huko kuna nini?
Wajiulize wewe, nilikuwa king'ang'a. Mpaka jopo nikapata nini? Oh, mtu kwa Monica. Nikamwambia haya, wewe Monica anasemaje? Oh, hana chochote. Kwema. Salama na hapa kuna kanamna naambie. Haya ndo anaambia mtu kwa Monica. Oh, bwana Baraka sasa hivi yupo mjengoni.
Monica huyu huyu.
Monica huyo kama Huyo huyo.
Usiniambie udugu. Unasemaje?
Tulia nikuelekeze.
Monica
Wa shepu mjengoni.
Jamani.
Ndani huko vipi?
Ndio maana Monica sasa hivi haonekani.
Dada kafichwa. Monica sasa hivi anapika na kula.
Kazi mwaka ujao.
Ilivyokuwa kali sasa hivi. Mpaka kitoka ndani mzungu.
Kwa hiyo sasa hivi kazi ya kujifungia ndani muda wote.
Nenda kwa ile jamani. Bwana naye na anatamba naye. Hatari.
Monica.
Monica mnamjua yeye. Kwani nikauliza. Kazi vipi? Ngoja kuambiwa oh, kapata likizo fupi, kwa hiyo kaja kujua na mtu wake.
Ya kweli au udugu?
Mimi kongope.
Maana we naye mbea wewe.
Mbea anasema kweli lakini hajatumwa, mimi nasema kweli. Hey. Jamani. Umwili unajengeka kwa sababu ya umbea. Yaani mimi nikikosa umbea mimi nakuwa hivi, kwa nitakuwa shoga yangu.
Kumbe shoga yangu.
Yaani mimi nikipata lile tena mnistiri.
Hey.
Halo, twende huku.
Kwani nenda wapi? Basi tuongozane.
Maua, mi nikuache uende, lakini nipende kushukuru sana.
Sawa.
Siku ya leo nimeenjoy sana.
Nimeenjoy hata mimi pia.
Kweli.
Kweli.
Si unajua ilikuwa siku maalum, nilikuwa nikisubiri kwa muda mrefu sana.
Najua.
Basi sawa, nikuache mwai jamaa,
Haya poa.
ila kuwa makini.
Sawa.
Shogangu vipi zinywe, mbona ziona kama hazieleweki? Shida ni
Zikuwaje?
anazo.
Zina mivumbi hatari. Ya mivumbi wakati mtoka kuosha muda si mrefu. Ya mivumbi inatoka wapi? Hazina hata uchungu. Nazitunza shoga yangu, nazigaramikia hizi nywele wewe unasema hujui tu.
Na mwenyewe naziona japo nasuka sema tu ndio kwa sababu shoga yangu.
Najua nafsi.
Shoga yangu. Mbona siku hizi Monica simuoni hata mtaani mimi?
Monica umuone wewe?
Aha.
Hatembei Monica.
Wewe. Yamekuwa hayo tena?
Monica sasa hivi yaani kafungwa ndani, hatembei.
Hata mtaani
Mume wake sasa hivi akimwambia kitu anaelewa. Monica wakati alikuwa njia hii yote ya kwake.
Kwa hiyo kashakuwa mama nyumbani.
Hatari. Yaani kama unaona huyo Monica alikuwa anahangaika barabara yote ya kwake, mtaa mzima wa kwake.
Jamani. Aha. Aha.
Leo muone wewe Monica
We. Shoga yangu. Kwa sasa hivi kashatulia ndani ya nyumba baridi.
katulia, nakwambia hana baya sasa hivi nakwambia.
Jua mpigwe nyie tu.
Hata kwetu sasa hivi yaje umeona mtaani sasa hivi.
Hadi kwa shoga yake hataki kwenda kuja. Kweli kayapatia.
Ndio hivyo du.
Nitafanya mpango na mimi niende kumuona, maana sio kwa sifa hizo. Katulia Monica analanda jua la kwake, mvua ya kwake. Sasa hivi kakaa chini.
Shoga yangu fanya tu uende. Ukamuone sasa hivi kama mweupe
Ah?
ndani.
Rosheni afanya kazi.
Eh.
Hongera zake.
Vipi baba?
Fresh.
Naona mke na mume mnapatana, mmependezana. Mnaelekea wapi ndugu zangu?
Bwana, no, sisi tuna survive kidogo, tunajua leo nampeleka mke wangu madukani nini magengeni.
Na nini? Na nini? Sasa mambo ya gengeni usiniambia tu mwanangu. Ukinipiga simu moja tu chapu, ningeenda kuchukua hela pale, ningeenda kuchukua mazaga, mambo mengine au ndio umeamua kutembea wenyewe jamani? Ah, rafiki yangu bwana, wewe mbona mambo gani bwana?
Ujue na enjoy sana kutembea tembea na mke wangu. Ndio maana tumeamua leo tuende wote madukani.
Mashemeji mzima, shemeji yangu, mambo umependeza.
Mzima kitu poa, asante.
Eh bana, wewe mje kuchagua na mje kuoa.
Eh?
Yaani wewe hatari mwanangu. Mimi ndio napenda watu kama hivyo. So watu wengine mashemeji zangu naenda kukuta sura mbaya kama chungu. Kero, kila kitu kero. Ila kwa wewe umepata mke bwana.
Eh?
Sasa ni marafiki zako tuna mata na kaba.
Wewe bwana poa bwana.
Au vipi?
Fresh.
Mimi naenda kwa mwanangu mmoja hapa nilimuomba miwa tokea juzi.
Eh.
Unajua mwanangu macho yangu muda wote alikuwa ya nyasi.
Mm.
Nasema kana ya kwamba ni dawa.
Au sio?
Kwa hiyo naenda kukutana naye jana nimemkosa ila leo nahisi nitakutana naye nishawasiliana naye simu.
Basi poa, haina noma rafiki yangu.
Au vipi?
Haina noma.
Poa.
Poa.
Poa zima.
Umpotea sasa hivi. Unajua kujichimbia,
Shoga yangu yacha.
unajifungia ndani ndugu yetu.
Hamna.
Na huyo bwana uliompata, hey, anajua kukushikilia
Msimu anakubadilisha vigogo kila siku anabadilisha.
na anajua kukuvasha udugu wangu. Sasa hivi mwenye nyumba yuko huko kwake.
Nyie tena kaambia nani hao?
Yaani kuna siri wote utupije sisi tusijue. Tunataka kuoe, tunataka ndoa.
Shoga yangu nataka iwe pambe. Ah, kweli.
Hey, kwenda.
Hey, kwenda.
Shoga yangu, bora tu umejileta. Maana nilitaka nitoke hapa nije huko huko. Yaani bora hata Mungu kakuvutia hapa, sijui ilikuwaje mpaka umepita. Maana nakwambia na jana sijui nini, kuna shoga zangu hapa imekuja kusuka. Walipokuja kusuka stori ni wewe Monica, Monica, Monica. Mpaka mwenyewe nikasema Monica, alafu nikamwambia mbona mimi mwenyewe Monica sijamuona muda hii, kwani vipi? Akaambia he, he. Shoga yangu Monica sasa hivi haonekani. Monica sasa hivi nakwambia mtu wa ndani, kila kitu ndani, umuone nje wala wapi. Ukimwona nje labda bahati mbaya. Nikamwambia kulikoni? Anaambia Monica kwa ndani sasa hivi kuna mwanaume anatembea naye anaitwa Baraka. Mimi he. Haya, sasa nikasema hapa nitakuja sasa shoga, bora hata umejileta. Vipi lakini sio mafanikio shoga.
Alikwambia kina nani? Mtaua Mbeya?
Umbea wapi shoga yangu? Mimi mwenyewe tu ulivyotokea tu pale mlangoni kwangu. Nakuona kweli wewe mashallah, siku shoga yangu umependeza. Umbea gani shoga yangu? Ukisikia kitu mtu anakuambia basi ujue lisemalo lipo kama lipo laja. Na wewe ulivyo nimekuona mwenyewe nikasema "Kumbe alilosema shoga zangu ni kweli." Hey. Ah, ah.
Ndio naishi na mimi.
Nani huyo tena?
Awe nani tena dada yangu?
Mhm.
Yule yule alinipia chumba. Na hapa yenyewe kaniambia bado bado yupo kama mwezi.
We.
Mm.
Hey. Mashallah. Basi vizuri. Na mimi nitafanya, nataka nifanye mpango sasa nije huko huku mwanashemeji yangu. Maana sitaki kuhadisiwa, nasikia tu Baraka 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 Baraka. Sasa bora tu nifunge mguu hapa shoga yangu, mchana kweupe nije kumwona shemeji yangu. Si unajua tena sisi vijana Utasema labda dada sijui nini. Ah, mimi sitaki. Nataka nimuone mwenyewe kwa macho yangu. Shemeji yako huyo, ambia basi sawa. Kwa sababu usiponionyesha tutakuja kulaumiana muda mwingine. Mimi mwenyewe nimepita pita zangu huko. Sister vipi, shwari mzima? Si unajua tena siku hizi watoto tunapenda